Abdalla na Lulu Hassan.
Na mtazamaji, karibu ikiwa ni siku ya Ijumaa mosi, tukitumai kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo, na pia nikimkaribisha mpenzi mtangazaji katika siku ya leo. Salama salmin.
Salama salmini mtazamaji, wikendi iliyopita mlinishtua Rashid.
Naam.
Mlisema wanawake hawapendi nini?
Daktari Mwaka alisema kwamba mwanamke hapendi mtu. Mwanamke anapenda amani na furaha. Yaani akikupenda lazima aweke na sababu.
Kwa hivyo amekupenda bado.
Wapendi
Ameona kuna utulivu, furaha na amani.
kabisa, na kama huo haupo mapenzi hamna. Na kwa ufupi aliniambia kwamba ni mwanamke, hakuna mwanamume ambaye akae aseme eti yupendwa na mwanamke. Hiyo maneno tusahau.
Tusahau.
Inauma lakini tukasikiza. So leo tutampa nafasi atueleze, lakini na pia nilipolizungumzia katikati ya wiki liliwashangaza wavyele wangu wakabaki vinywa wazi.
Atufafanulie vizuri.
Kwa hiyo wanasubiri pia leo.
Na mtazamaji, siku ya leo tunakuuliza hivi, swali letu siku ya leo kwenye Nipashe na Bi Msafwari, tunakuuliza hivi mtazamaji. Mwanamke hapendi mtu, anapenda furaha. Je, ni kweli? Ni kweli kwamba mwanamke hapendi mtu lakini anapenda furaha?
Semi kitu, anasema yale maneno yote anaweza kuandikia mashairi akakuimbia kabisa. Yasikuadae. Hapendi.
Furaha ni nini? Furaha ni pesa.
Ile kwamba I love you. Achana nayo.
Na mzungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe.
Nipashe Weekend.
Imebeba vitu za watu, imeingia kwa maduka, imeharibu vitu.
Tunaomba tuwekewe daraja ya boxi karabati ambayo itasaidia kunyonya hii maji.
Mafuriko ya maafa huku watu watatu wakifariki kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kaunti ya Isiolo.
He should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics.
Wacha madai. Mkurugenzi wa upelelezi Mohamed Amin sasa amwambia Gachagua apige ripoti polisi. Watu wanne wafariki kwenye ajali ya barabarani baada ya gari dogo kugongana na trela Kahawa West.
Wakati tuliingia ndani, kitu ya kwanza tulikutana nayo ni sanduku ya sadaka.
Na wakora wanavyoiba na kupora vifaa na hata sadaka kanisani, kwenye makala yetu maalum hii leo.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Yulanzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu akiwemo mtoto mchanga wanahofiwa kupoteza maisha yao baada ya mafuriko kuathiri eneo la soko Mjingana, mtaa wa Fafi, kaunti ya Isiolo siku ya Ijumaa.
Na nyumba kadhaa zilisombwa na maji huku mamia ya watu wakiathirika. Wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa kwa sababu bidhaa zao zimesombwa na maji na vyakula kuharibika.
Na Melita Ole Tengesa na arifu zaidi.
Wakazi wa soko Mjinga, Kula Mawe na Fafi wanazoa tope na uchafu majumbani mwao na maeneo ya biashara. Hii ni baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha hasara na hofu zaidi ya maafa. Wakazi wakijaribu kuokoa chochote kinachoweza kuokolewa, japo wakikadiria hasara kubwa. Mabati yaliyong'olewa, mbao na mizizi ya miti ikisimulia nguvu ya maji yaliyopita hapa.
Ile madhara imefanyika jana hatujaiona, kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata hawana pahali ya kulala.
Maji haya yalikuja kwa vishindo sana, ni kwa sababu imebeba vitu za watu, imeingia kwa maduka, imeharibu vitu. Kwa hivyo watu wameenda hasara kubwa.
Watu watatu wakiwemo mtoto mchanga wanahofiwa kufariki, watu wengine wawili wakiripotiwa kusombwa wakiwa ndani ya gari.
Mtoto alionekana kwa maji akiwa amesombwa na maji na hakuokolewa, ni kwa sababu inahofiwa kwamba alikuwa ameshaaga dunia.
Ndani ya maduka bidhaa tofauti zimeloa maji na vyakula kuharibika. Misingi ya baadhi ya nyumba pia imeporomoka ikimegwa na nguvu ya maji.
Kuna vitu mingi na hata huku ndani kuna ngunia za mahindi, kuna za jagi ambazo zimeharibika. Actually nimepata hasara kubwa almost 60,000 hapa.
Hata mimi niko tu vile niko ndivyo nimebaki. So tunaomba serikali tusaidie kwa haraka.
Wakazi wanalalamikia serikali ya kaunti ya Isiolo kwa kuzembea katika kusafisha mabomba ya maji taka.
Tunaomba tuwekewe daraja ya box karabati ambayo itasaidia kunyonya hii maji ambayo hata ikiruka kidogo haitasumbua wakaaji wa area hii.
Wakati huo huo, wakazi wa Korogocho Nairobi bado wanaendelea na juhudi za kumtafuta kijana mwenye umri wa miaka 25 aliyeripotiwa kuzama katika mto Nairobi.
Kuna ndugu yangu alianguka kwa mto hii ya Nairobi River akiwa tu anavuka hapo kwa daraja, na since hiyo wakati tumemtafuta for the last 11 days.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba watu wanne wamefariki kufuatia ajali ya barabarani mapema leo katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu.
Na tukio hilo la alfajiri limehusisha gari dogo la kibinafsi lilogonga trela lilokuwa limesimama.
Na mabiria wote wanne waliokuwa kwenye gari hilo dogo walifariki papo hapo.
Taarifa za awali zikiashiria kwamba ajali hiyo huenda imesababishwa na kasi ya gari hilo dogo lililoshindwa kudhibiti breki kukwepa trela.
Na yanajiri kwa maafisa wa usalama na trafiki wakiwataka madereva kuwa makini barabarani, haswa msimu huu wa Pasaka wenye shughuli nyingi barabarani.
It happened that the two vehicles were being driven from Kahawa West general direction to Membley roundabout, and on reaching at the Membley Bridge, the Suzuki vehicle lumped into the trailer, and due to the impact, all the driver and the three passengers died on the spot.
Na mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin sasa anamtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kukoma kuweka siasa kwenye masuala ya usalama.
Na Amin akizungumza siku chache baada ya Gachagua kudai kuwa maisha yake yamo hatarini.
Hata hivyo, mkuu huyo wa DCI amesema kwamba madai ya Gachagua ni njama ya kujitafutia umaarufu wa kisiasa, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, mkurugenzi mkuu wa DCI Mohamed Amin amemtupia cheche aliyekuwa naibu wa rais ambaye kwa muda sasa amekuwa akidai kuwa maisha yake yako hatarini. Gachagua Jumanne iliyopita alimwandikia Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuwa amekuwa akipokea vitisho, hivyo maisha yake yapo hatarini.
If the former deputy president has an issue in a matter concerning constituting a threat to his life and property, he should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics.
Sasa Gachagua ametakiwa kukoma kutoa semi hizo kwenye mitandao na badala yake kufika katika kituo cha polisi karibu naye na kuandikisha taarifa.
Any reported crime, just like any other citizen of the country, will be investigated to its logical conclusion.
Gachagua katika barua yake kwa Kanja anadai kuwa misururu ya mikutano yake iliyovamiwa ni ishara tosha kuwa maisha yake yako hatarini.
Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station. And he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Gachagua aidha anadai kuwa serikali imempokonya walinzi, hatua ambayo imemtia wasiwasi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, vyuo vya kiufundi nchini sasa vimeonywa dhidi ya kutoa mafunzo ambayo hayajaidhinishwa na mamlaka ya usimamizi wa shule za kiufundi na taasisi za elimu ya juu.
Naam, haya yakijiri huku chuo cha Topmax kilichoko eneo la Embakasi hapa Nairobi kikiwa kati ya zile zilizolaumiwa kwa kutoa mafunzo ya kozi zaidi ya zile ambazo zimeidhinishwa.
Na Emily Chebet anaarifu kuhusu mkanganyiko ulioibuka miongoni mwa wanafunzi na hofu yao ya kupoteza karo zao.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Topmax eneo la Pipeline hapa jijini Nairobi wana hofu ya kupoteza pesa na muda wao baada ya kubainika kuwa chuo hicho kimekuwa kikitoa baadhi ya masomo ambayo hayajaidhinishwa na mamlaka ya usimamizi wa mafunzo ya kiufundi.
Venye tulienda huko TVETA kuconfirm kama wako licensed. After tumeenda huko, we were told that Topmax Training College ina only offer 12 12 courses ndo ziko licensed kufunzwa.
Tulipelekwa, I think she's the director by the name Bibiana, akatuambia that the courses are not accredited and they should not be offering the courses. Wakatuambia tuandike barua ndo wakuja kufanya investigation themselves, then they'll give a feedback.
Ripoti rasmi kutoka mamlaka hiyo ya TVET inaonyesha kuwa chuo hicho cha Topmax kina taasisi mbili zilizosajiliwa chini ya TVET katika maeneo ya Pipeline na Umoja, Nairobi.
I became suspicious after the student came home and she reported to me that there was a fracas within the school. There are students who came back questioning the credibility of the certificate that had been given to them. So when she told me that, I had to take a step to try to dig deep.
Chuo cha Topmax kimekuwa kikitangaza zaidi ya kozi 37 za biashara, kozi 15 za uhandisi na 12 za teknolojia na mawasiliano.
Hapa shule nimekuwa hapo for 2 years. Tumefanya exam but sijapata hiyo transcript. Hatujaipewa transcript. Tunafanya exam and semester, every semester tunafanya exam but transcript nayo hakuna.
Mkurugenzi mkuu wa TVET Daktari Kipkirui Langat amethibitisha kuwa mamlaka hiyo imepokea malalamishi kutoka kwa wanafunzi na wananchi wengi na wameanzisha uchunguzi.
We are aware there were courses that were under complaint like nutrition and dietetic, there was nursing, there were mortuary science, medical laboratory, which are not in any way licensed.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa chuo hicho Jefta Omeke Obiri ameilaumu mamlaka hiyo kwa kile amekitaja kama kuchelewa kubadilishwa kwa maelezo kwenye mtandao, akisema baadhi ya kozi zinasubiri kuidhinishwa.
We have four categories of programs. We have programs which are fully accredited. We have programs which are under interim accreditation, and we have programs which have been inspected, awaiting the full license.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, familia moja eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru inaomboleza kifo cha ghafla cha mwana wao aliyeuawa siku ya Ijumaa.
Na mwili wa Wanjiru Ng'ang'a ulipatikana umetupwa kwenye shamba eneo la Kiboronjo, Subukia, kwenye kisa ambacho maafisa wa usalama wanasema wameanza kuchunguza.
Na Marian Nyambura na taarifa hii kwa kina.
Majonzi na huzuni imegubika kijiji cha Kiboronjo, wadi ya Waseges, kaunti ya Subukia. Familia hii ikisalia na maswali chungu nzima msimu huu wa Pasaka, kwani jamaa yao Wanjiru Ng'ang'a mwenye umri wa miaka 20 amepatikana ameuawa na mwili wake kutupwa.
Siku ya Ijumaa kitu saa 2 ya asubuhi ndio nilipigiwa simu na mmoja wa majirani, ndio akaniambia ya kwamba wamempata hapa karibu na mto wa Subukia, ameuawa.
Nilikutana na kitambaa kama step 5 hivyo, nikapiga nduru, nikasema mtoto wangu wako wapi? Nikapiga nduru, mama alikuwa kwa shamba akakuja. Niambia ni nini, nikamwambia natafuta mtoto wangu wako kuja jana. Mimi nikapita na nikaanza kuteremka sasa nikuja kwa mto. Akaniambia rudi, ndio huyu Wanjiru.
Siku ya Alhamisi, Wanjiru alielekea kazini kama kawaida, ripoti zikiarifu kuwa aliondoka kazini jioni na ikawa mara ya mwisho kupatikana akiwa hai.
Huyo msichana wangu amekuwa ni mwenye tabia nzuri na anafuatilia kanisa vizuri, na kwa hata kuwa na mambo ya marafiki marafiki vile vijana vijana wanakuwa na mambo ya kiurafiki rafiki ana.
Nasema tu shirika ishughulikie mtoto wangu. Juu Wanjiru hakuwa na maneno mingi na mtu.
Wakazi wa kijiji hiki wanaripoti kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama.
Tumehusunika pamoja na hii familia na tumewachwa ni msichana ambaye ni mwana lika mkakamavu ambaye alikuwa amesimama na alikuwa kielelezo cha wengi.
Hilo tendo ambalo lilifanyika ni la kudhulumu mtoto msichana, ikiwepo ya kwamba huyu msichana alikuwa amesomeshwa hadi kidato cha 4, amehitimu kwa kosi yake ya mechanic na sasa alikuwa ameanza kujitafutia mapato yake ya kila siku.
Maafisa wa usalama ambao wameanza uchunguzi watakuwa na kibarua cha kubaini aliyetenda unyama huo. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tunatoa pole kwa familia hiyo. Lakini mtazamaji, hebu fikiri hili. Mtindo mpya wa wizi umeendelea kuripotiwa ambapo wahalifu sasa wanapora zaidi kwenye makanisa ambapo wanaiba vifaa na hata pesa za sadaka.
Na visa vya wizi huu vikiripotiwa katika makanisa mengi nchini ambako mali ya thamani imeibwa na wakora hao.
Naam, kutoka Kirinyaga hadi Nakuru na hata kaunti ya Machakos, visa vya uporaji wa makanisa vimeripotiwa.
Wanahabari wetu wamefuatilia matukio haya kama yanavyosimuliwa kwenye makala yafuatayo ya wizi wa dhabahu na Ben Kirui.
Usiku wa Machi mosi mwaka huu, kisa cha wizi kiliripotiwa katika kanisa Katoliki la Mtakatifu John Paul wa Pili lililoko Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Wezi waliiba karibu kila kitu cha thamani ndani ya kanisa hilo. Waumini waliowasili kwa ibada ya asubuhi walipigwa na butwaa.
Ndio tulikuta waizi wameingia kwa kanisa letu, tukakuta dirisha la kanisa limevunjwa, wakaingia wakaimba mali tofauti tofauti kama vile speakers, water taps zimevunjwa zote, cooling fans.
Hili halikuwa tukio la kipekee. Takriban miezi mitatu kabla ya tukio hili, kanisa lingine la ACK Kitharaini eneo la Gichugu pia lilivamiwa. Kwa mujibu wa viongozi wa kanisa, wahalifu waliiba vipaza sauti, spika na mashine zingine zenye thamani ya zaidi ya shilingi 300,000.
Walivunja dirisha ya kanisa, wakaingia wakaimba fan ile father anatumia pale wakati kuko na joto ya kuleta baridi.
Mawimbi ya mashambulizi ya aibu yanayolenga maeneo ya ibada yakiwaacha waumini katika hali ya wasiwasi na mshangao. Baada ya tukio la Karwangi, viongozi wa kanisa waliripoti kesi hiyo katika kituo cha polisi kilichoko mpakani mwa Mwea na Kirinyaga. Vilevile, baada ya tukio la ACK Githaraini, viongozi walitoa taarifa katika kituo cha polisi cha Mururi. Hata hivyo, kufikia sasa hakuna mshukiwa yeyote aliyekamatwa wala mali kupatikana. Katika kaunti ya Nakuru, kanisa la JCC Mbaruk lilishuhudia kisa cha wizi mwezi Novemba mwaka jana, ambapo waumini waliowasili kwa ibada ya Jumapili walikuta kanisa likiwa katika hali mbaya baada ya kuvamiwa.
Wakati tuliingia ndani, kitu ya kwanza tulikutana nayo ni sanduku ya sadaka. Mchungaji akaniambia huku kumevunjwa. Ndio tukaingia ndani kwenda pale tukapita kwa ofisi nyuma, tukaingia kwa kanisa. Kufika kwa kanisa tukapata kuna wizi imefanyika, hakuna keyboard, hakuna power amp.
Lakini hii ya kwanza
Huko Mlolongo, kaunti ya Machakos, mojawapo ya matukio ya kusikitisha zaidi lilihusisha kanisa la Hosanna International, ambapo mzee na msimamizi wa kanisa alijeruhiwa vibaya.
Tarehe 27 mwezi wa 10, vijana walikuwa ni wanne, walikuja wakafunja hii mlango, manake naishi hapa, lakini nilikuwa na mwenzangu na siku hiyo hakuwako, alienda kesha mahali pengine.
Wavamizi hao wanadaiwa kutaka sadaka iliyokusanywa kutoka ibada iliyotangulia na kisha waliiba kila kitu walichoweza kubeba.
Wakaja wakasema wanataka pesa. Ambia hapa sio mahali pa kuacha pesa, pesa zimeenda mapastors, kama mnawajua kwao nendeni mkawachukua. Wakatoa spika huku na huku, kuna masufuria ya kina mama yalikuwa hapa ndani wakatoa, kuna vikombe wakatoa.
Wizi wa vifaa vya sauti na ala za muziki umevuruga makanisa mengi, huku baadhi yakishindwa kuendesha ibada ipasavyo. Vifaa hivi ni vya gharama kubwa, mara nyingi hupatikana baada ya miaka ya michango. Wizi huu hauleti tu hasara ya kifedha, bali pia huvuruga ratiba ya makanisa.
Kati ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024, zaidi ya makanisa 20 katika eneo hili la Mlolongo yaliripotiwa kuvunjwa na kuibiwa, wezi wakitoroka na mali ya thamani kutoka maeneo ya ibada. Matukio haya yametajwa na viongozi wa makanisa eneo hili kama dharau ya wazi kwa maeneo takatifu.
Society imefika mahali hata ile fear ilikuwa na watu ya kwamba hii ni nyumba ya Mungu hawana.
Kuna hii dirisha.
Katika mazingira haya yasiyokuwa salama, baadhi ya makanisa yameanza kuchukua hatua yenyewe. Kwa mfano, huko Magomano, Juja, kaunti ya Kiambu, waumini wanachukua zamu kulinda makanisa, huku wengine wakihamisha vifaa kama viti na kuviweka mahali salama baada ya kila ibada.
Tuliweza kutafuta viti kwa njia nyingine, tukapata kupitia kukomboa. Kuna watu huwa wanakondisha viti, tulienda tukakondisha ili at least washirika wapate mahali pa kukalia.
Hii sehemu ya Murera, Juja, kati ya hawa wachungaji 300, nusu yao wamewahi kuibiwa vyombo vyao kanisani, vimeimbiwa zote, wameanza mpya. Wengine walikuwa tu wamezinunua siku hiyo na zikaenda.
Kufikia sasa polisi bado hawajakamata washukiwa wowote katika wimbi hili la uhalifu unaoonekana kulenga makanisa, hususan katika kaunti nne tulizotembelea: Kiambu, Machakos, Kirinyaga na Nakuru. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Watu wanasema hawaogopi
Maanake pale sasa ni uendelee na uchunguzi na pia uzidishe maombi, maanake lazima uwabadilishe.
kabisa. Mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu utarudi na mengi zaidi. Naona jumbe zimekuwa nyingi. Wanasema mwanamke hupenda mwanamume anayemfanya kuwa na furaha. Huyu ni Darius Kipkosgei kutoka Kapsabet, Nandi.
Na unaona maoni ni mengi. Na mmoja pia anasema kwamba hata andiko limesema kwamba mwanamke hana kibarua cha kupenda mume, yeye ni furaha na amani. Kwa hiyo mada ni ukweli.
Na mwingine hapa anazungumzia ile taarifa ya Ben Kirui, anasema lo, hata sisi huku Kapsabet tumechoka na hao wizi wa makanisa.
Sema mtazamaji, kuna mengi tumekuandalia katika siku ya leo. Acha tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunakupasha mengineyo.
Unga Kavagara chap chap.
Aya, kwani kumeendaje mama?
Oh, baki hapo ukiuliza.
Hata ungoji.
Ai, huyo ni shosha amepita nduki nduki.
Uzuri wa Raha Premium Kavagara, dakika 5 tu ugali imeiva.
Ati mtoke kwangu kama hamjakula.
Ai, shosh, kwani imeiva haraka aje?
Kuletea Kavagara nayo.
Kila kitu kiko sawa na Raha Premium.
Tamu.
Acne-prone skin, soap is not enough. Try Pure Active, the #1 anti-pimple cleanser with salicylic acid and charcoal, proven to reduce pimple-causing germs by up to 99.5%. 3 actions: wash, scrub, mask. For pure and clear skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal by Garnier, naturally.
Go, go, go! Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar!
Me and my besties were going through it, and that's when I had an idea. That's OT. The socials are having him right now, but not for long. And that's Shiko, certified stress girly and goated producer. And just like that, I was having the best day ever. Sharing a Coke with my faves. Who will you share a Coke with?
Naam, karibu tena mtazamaji.
Na mtazamaji, baadhi ya watu wa jamii ya Sabaot wanaoishi eneo la Mlima Elgon sasa wanaitaka serikali kuwaruhusu kukata mti wa mkuyu ulio kwenye shule moja ya msingi ya eneo hilo.
Wakazi hao wakidai kuwa mti huo ulio katika shule ya msingi ya Toroso una laana za jadi na ndio chanzo cha mahangaiko wanayopitia wakazi.
Na huku akisema hatua hii itafanya matambiko za kitamaduni. Utawala wa serikali kuu eneo hilo unasema hizi ni porojo tu na itikadi zisizo za kweli, kama Melita Oletenge anavyotuarifu.
Mti huu wa jadi ulio imara katikati ya shule ya msingi ya Toroso eneo la Mlima Elgon unaonekana madhubuti na wenye historia ndefu za wakale. Lakini mbali na udhabiti wake, mti huu umeendelea kuigawanya jamii zinazoishi eneo hili, tofauti na hofu zinazoendelea kuzungumziwa na marika tofauti. Wengi hapa wakiamini kuwa mti huu wa mkuyu umewaletea laana kwa miaka mingi, japo kwa wengine mti huu ni mti kama mti mwingine. Kwa wengine ndiyo shina la matatizo ya Mlima Elgon. Kwa karne mbili sasa, wakazi wanaamini kuwa laana zilizikwa hapa, na sasa wengi wanadai kuwepo kwa mti huu kunaendelea kuathiri vizazi.
Ambiwa na nyanya kitambo kidogo, nikaambiwa kuna vitu vilikuwa vimewekwa na malaiboni, hiyo ndio inaleta shida Mlima Elgon na mlima yetu. Hata mimi nilipoteza mume kwa hiyo njia ya laana.
Wale koo mbili wanatusaidia waleta amani kwa kutoa vitu ambayo iliweka more than 200 years back. Na hiyo si ati kitu ya inafichwa. Wakati inatolewa watu wote wanaona na macho yao.
Na huku wito wa kuung'oa mti huu ukiendelea, wakazi wanasema ndiyo njia pekee ya kuzima kile wanasema ni laana ya muda mrefu. Hata hivyo, sio kila mmoja anayekubali. Mbunge wa eneo hili Fred Kapondi na kamishna wa kaunti Thomas Sankei wakisema yote haya yanayosemwa na wakazi ni itikadi zisizo kweli.
Fimbo itakuletea mahali. We are going to build something like a cult. Na consequences zitakuweko.
Mchunge isiwe ni mambo ingine inaletwa kuingiza watu na kuwapa hofu ili waanze kufanya na kufuata watu wengine vile isivyostahili. Mambo hiyo tuchungane naye sana.
Zoezi la punde kuung'oa mti huu wa mkuyu limekumbwa na pingamizi, polisi wakifikishwa hapa kusimamisha shughuli hiyo.
Kuondoa mti ule wa mkuyu pale shule, katika shule ya Toroso. Sasa hayo ni mambo ambayo yalisemwa na wazee wetu kama miaka 200 iliyopita. Inakuwaje mbunge leo anadai ya kwamba huo mti ukiondolewa ni yeye ameondolewa uongozini? Alikuwa wapi yeye miaka 200 iliyopita?
Kwa sasa swali linalosalia ni je, huu ni mti tu au ni kweli ni mzigo wa laana kwa wakazi? Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Ni taarifa inahitaji taarifa. Kwa sababu unajua sisi tukisoma alikuwa tukisikia mkuyu, kuna methali kwa tunaambiwa kwamba uzuri wa kuyu ndani una mabuu.
Maswali ni mengi.
Kwamba ule mkuyu una kuyu ambao matunda, lakini unapokuwa unaona yanapendeza, lakini ndani yake ana wadudu.
Ndani mabuu, wadudu.
Lakini leo unaona kwamba kule unasema mkuyu una laana.
Unalaana.
Sijui kwa jinsi unavyoonekana muonekano wake
Umesikia mheshimiwa anasema ukikatwa tu
kumekucha. Sema kitu.
Ng'ombe miaka 200. Sasa nilikuwa naangalia katika ile taarifa, naangalia nani amefikisha 200 years. Akatupa jumbe.
Lakini unajua wenyewe wanasema anayevaa kiatu anajua kinapomfinya. Kwa tusubiri tuangalie watapata suluhisho vipi. Kanake kama ni laana wanasema lazima ifokewe, ndio maana wanataka kuondoa. Anasema kwamba ni tamaduni, ni mti wa kiasili usalie papa hapa, kwa hiyo kila mtu anavuta upande wake
Cha kushangaza pia polisi wameletwa, wamejihami.
kulinda mkuyu. Semi kitu mtazamaji, huenda mji wa Kitale ukaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu za rekodi za dunia cha Guinness endapo ombi lao litakubaliwa kufuatia ujenzi wa mnara mkubwa zaidi wa kidini wenye urefu wa futi 39.
Na mnara huu wa Menora ni mrefu ukilinganishwa na ule ulioandikishwa kuwa mrefu zaidi duniani wenye futi 36 jijini New York nchini Marekani.
Namna kama Collins Shitiabayi anavyotuarifu, mnara huu umevutia wengi na kuipa Kitale sifa na nafasi ya kipekee duniani.
Mnara huu aina ya menora upo mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, tayari kuandikisha historia kwa kuwa mrefu zaidi duniani. Lakini je, historia ya menora ilianzia wapi? Wajenzi wa menora hii ni Wakristo wanaoamini kuwa hii ni alama ya nuru ya Mungu katika imani yao.
I know many people think that the symbols of the church are the cross. The cross is not the symbol of the church. It's not the original one. This and other symbols were the original.
Wanasema wanataka kuleta tena matumizi ya vifaa vya zamani vya kidini, kama ilivyokuwa zamani kwenye makanisa na hekalu. Menora hii imejengwa kwa mikono kwa kutumia vifaa vya asili kutoka Kenya, ikiwa ni juhudi za kuheshimu imani za watu na kuunganisha historia ya Kiyahudi na Kikristo.
We are helping church and the communities of believers to return to what used to be in the Bible.
Tayari wajenzi wa mnara huo wamewasiliana na Guinness World Records kuthibitisha urefu wake kama rekodi mpya ya dunia. Endapo ombi hili litaidhinishwa na kukubaliwa rasmi, menora ya Kitale itakuwa ndefu zaidi duniani.
Sasa sisi hatukuwa tunajenga ati tukue ndio tallest, tulikuwa tunajenga tu menora. Kwa bahati ingine imeendelea ikakuwa the tallest, lakini si ati ilikuwa mpango. Na pia kwa Bible haijaandikwa kwamba usijenge urefu fulani.
We have already applied for that and we are waiting some approval because they already acknowledged that indeed this is the tallest menorah in the world so far.
Lakini ni nini inafanya mnara huu kuingia katika rekodi ya kimataifa?
Si unaona haina kitu imeishikilia na upande. It is self-supporting, inajisupport tu yenyewe, na si rahisi sana kuinua, maana hii tumejenga na concrete.
Mji wa Kitale unajivunia sana kwa rekodi ya kuzalisha mahindi kwa wingi kitaifa, lakini hii ni ngazi ya kimataifa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, ni kwamba jamii za mwambao wa pwani tangu jadi zimetegemea uvuvi kama kitega uchumi.
Hata hivyo, athari za mabadiliko ya hali ya anga na ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uvuvi kumelemaza biashara hii kaunti ya Kwale.
Na sababu hizi na msukumo wa kujaribu kuinua mapato ya wavuvi kaunti, ambapo mradi mpya wa serikali ya kaunti ya Benki ya Dunia umeibua upya matumaini.
Na Lukman Mahmud anaarifu zaidi.
Wakazi wanaoishi katika fukwe za bahari za kusini mwa pwani, hasa katika maeneo ya Tunza, Wa, Tiwi, Mwaepe, Msambweni na Vanga, wamekuwa wakitegemea uvuvi kama kitega uchumi chao tangu jadi. Utumizi wa vidau vidogo na mbinu za jadi za uvuvi zikitajwa kama changizo za mapato duni ya samaki. Mohamed Mbogo, mvuvi wa zaidi ya miaka 12 katika kikundi cha Chale Jeza huko Kinondo, anatupatia taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa.
Kabla tujapata boti tulikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunaanzia kuogelea kutoka ufuoni hapa chini mpaka huko deep sea, tena kutafuta pweza.
Uwepo maboti 59 na vifaa vya kisasa vya uvuvi vilivyotolewa na serikali ya kaunti ya Kwale kupitia mradi wa KEMFSED kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, nyenzo ambazo zimepiga jeki sekta ya uvuvi Kwale, huku makundi 101 wakiwemo kina mama 1200 wakifaidika.
Tunapeana boti 19. Kuna boti 17 za uvuvi ambazo ni zile ambazo tumeziona hapa. Pia kuna boti moja ambayo ni ya rescue boat. Hii rescue boat imetokana na pesa ya county government.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikifanikisha ujenzi wa bandari ndogo 9 za samaki katika maeneo ya Shimoni, Vanga, Gasi, Chale na Tunza huko Kinango. Bandari hizi zimewekwa majokofu na vifaa hitajika ili kuepusha wavuvi kupata hasara.
Tuna haja sana ya hawa wavuvi waweze kuweka samaki wao ili wasioze, wasiharibike, waweze kuwahifadhi kwa muda mrefu, na pia ili kupunguza uuzaji wa samaki kwa bei rahisi.
Wavuvi 76 wakiwemo wanawake wanne wakipata mafunzo na kufuzu na unahodha ili kuwawezesha kuvua samaki katika maji makuu na kuzidisha mapato. Kutoka uvuvi wa bahari kuu, ukulima wa mwani na uongezaji wa thamani ya samaki ni dhihirisho la kuimarika kwa sekta ya uchumi samawati katika kaunti ya Kwale.
Na bahati nzuri, kati ya wale coxswains wetu 76, wanne ni kina mama.
Enda kusomea boxe na Mungu akanijalia nikasomea STCW. Nina vibali vyote, naweza kupeleka mpaka feri.
Lukman Mahmud, Runinga ya Citizen.
Bila shaka taarifa njema kuwezesha wananchi kujitafutia mkate wa kila siku.
Naam, sadakta mtazamaji, tunapumzika kidogo. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi, usiende mbali.
Cracking deals this Easter na Carrefour. Enjoy fresh chicken leg quarter at 449 shillings per kg, potato loose at 50 shillings per kg, Greener vegetable oil 5 liters at 1,149 shillings, and Mika washer dryer at 71,490 shillings. Cracking deals this Easter na Carrefour.
Get business credit card from Cooperative Bank and pay for business stock and supplies on credit instead of using your own money. You can make payments in Kenya, abroad and online.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognized real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
Cut the firm ugali into fry-like sticks. Heat oil in a pan and fry the ugali sticks until crispy and golden brown. Sprinkle with salt, pepper or chili powder and serve with ketchup or a spicy sauce.
What are you doing sitting there with this girl as if you're in some park? This isn't a place to receive visitors. Sir.
Equity makes sure you're always insured. With our insurance premium financing, you will be 100% covered and you pay back with installments of up to 10 months. Visit any Equity branch near you to get your insurance cover today.
Na mtazamaji, tuelekee viwanjani.
Timu ya taifa ya soka kwa wasichana chini ya miaka 17 Harambee Junior Starlets imekamilisha maandalizi yake ya mwisho tayari kuivaa Cameroon kwenye mechi ya kuwania kufuzu kwa kombe la dunia hapo kesho uwanjani Nyayo.
Na kamati ya ufundi imeelezea kuridhishwa kwake na maandalizi ya ndani na nje ya nchi waliokuwa nayo, wakisema kikosi kipo tayari kumaliza kwa kishindo na kufuzu kwa mara ya pili kombe la dunia mwaka huu.
Na mkondo wa pili utaandaliwa Ijumaa ugenini ambapo mshindi wa jumla atajikatia tiketi ya dimba hilo litakaloandaliwa nchini Morocco.
We expect a very competitive match tomorrow because Cameroon is not an easy team. We're also not an easy team, so it will be a very competitive match. There are several areas that we've changed and several strategies that we will use tomorrow. So yes, there are a few areas that we've worked on and hopefully they'll work to our advantage.
Hiyo game yenye friendly tulienda ya Morocco ili tumotivate cause Cameroon pia walishaicheza na wao, so hiyo every correction coach ametupea after hiyo game ya friendly match, mi najua tuko ready for tomorrow. Yeah.